Mnatakiwa mfanye kazi. Sasa kazi gani? Kazi si ndio naziba beseni? Nitafutie kazi, nitafutie kazi. Sasa kazi zote mmepeana nyinyi wenyewe, mmeweka ndugu zenu. Kuna kazi gani nitafanya zaidi ya kwenda kuendesha bodaboda nikavunjike miguu, bodaboda yenyewe sijui? Kuna kazi gani? Anayemaliza hata form 4 ana kazi gani pale Bongo? Kila siku anamaliza kiongozi, mjiajiri, ajiajiri nini? Ndio maana kuna wasenge wengi pale Buguruni na Tabata Sheri wanajiuza kwa sababu wanaambiwa jiajirini, hawana kazi, anajiajiri kwa tako lake eh?
Na Ubungo, usisahau Ubungo hapo. Ubungo hapo.
Eh? Mtu anajiajiri kwa matako yake, hiyo sio ajira eh.
Kinondoni huko amejaa kama mvua. Kinondoni.
Sasa alafu unakuta humu kwenye comment mtu linaandika eti Tundu Lissu ndo anataka kuleta ushoga. Hivi nyie mnaoandikaga hivyo mna akili timamu au ubongo wenu umechanganyikana na yale madudu ya Usukumani yale yanaitwa tondogoso? Kuna madudu fulani huko Usukumani, Wasukuma wanayajua. Kuna lidudu fulani sijui hata kama Zanzibar lipo.
Tuliokaa huko tunayajua.
Lidudu fulani halinaga mabawa kama lipanzi, linanuka, linanuka.
Tuliokaa huko tunayajua.
Yaani linaweza likakaa wiki nzima, wewe hata uoge vipi, linanuka. Linanuka kweli kweli. Lifuatilieni, labda hata Zanzibar yapo, labda mna majina yenu. Maana linanuka kweli kweli. Ndio hayo Matanzania. Kwa sababu hili mtu anayekuja hapa anapinga tunachokisema ni mtu ambaye hana akili hata kidogo. Hana akili. Hebu fikiria utajiri wa nchi, alafu uangalie na maisha ya watu. Uangalie kama leo maji hamna. Zanzibar alikuwa anaongea huyu hapa dada, wakati nasikiliza chini sijapanda, anasema huu muungano wa kuunganisha watu 2,000 kwa watu milioni 60, huu ni mkakati. Nimemsikiliza sana huyu dada hapo. Ni kweli, utaunganishaje watu milioni 60 na watu milioni 2? Huo ni muungano kweli? Huo sio muungano, ule uko kimkakati. Hiyo tuiache. Lakini je, walioachiwa Zanzibar waiongoze? Kwa nini Zanzibar maisha yao yanafanana tena na huku wa bara? Kwa nini? Hebu fikirieni na nyie Wazanzibari. Kwa nini maisha yenu yafanane na huku wa bara wakati mko milioni 2 tu? Kwa nini? Hao wanaoiongoza walio serikali nini ile inaitwaje baraza lenu lile? Ile baraza la wawakilishi linafanya nini? Watu milioni 2 kuwa control ni rahisi sana. Kutokana na nini? Hiyo hiyo tu hela ya utalii na karafuu hizo zikilimwa na nini na wana uwezo wa kuwafanya wale wakaishi vizuri. Si mnajuana? Wale wa bara wanajulikana. Wazanzibari wanajulikana. Wana uwezo hata wa kuwa wanalipwa hela wale Wazanzibari bila kazi. Watu milioni 2. Kisiwa cha Shelisheli kile pale. Shelisheli ndio inaongoza kwa uchumi imara Afrika sasa hivi. Shelisheli wanalipa mshahara wa 1,500,000 kwa mtu. Shelisheli wako watu 130,000 nadhani. Isiwatishe uchache wa watu. Uchache wa watu unaendana na hela iliyopatikana mzunguko wa nchi. Kwa hiyo watu milioni 2 wa Zanzibari na kodi zao zinavyoenda wanaweza. Kuna kontena ngapi zinashuka pale Zanzibar? Hayo mambo ya maushuru manini, bado watalii, kuna vilimo pale. Kweli ndo Wazanzibari wengine unakuta kabisa maskini, unamkuta kabisa kule Jang'ombe amekaa anakula uranzi, eh? Kule Jang'ombe kule anakaa kwenye nyumba ya makuti. Nilishaenda huko. Anakaa kwenye majumba huko mpendaye kule. Anaishi maisha ya shida. Eh? Anaishi maisha ya shida. Mimi nimefika kule. Hebu fikiria hao wanafanya nini? Alafu eti mkitokeza hapa mnaanza kusema, yanakuja mtu anaanza kucomment, tafuteni kazi, mmekosa kazi ya kufanya. Hapana, sasa hivi hizi nondo zikiendelea ndani ya mwaka mmoja, hizi nondo tu, achana maandamano, hizi nondo tu zikiendelea humu kwenye mitandao ndani ya mwaka mmoja, mtaona changing, mabadiliko yatakuja tu, kwa sababu watu watabadilika wenyewe automatically. Hata hayo mnayoona yanaandika andika na kuja kushusha live yatabadilika, kwa sababu huu msaada utayasaidia hata hayo. Hata kipindi cha Mwalimu Nyerere wakati anatafuta uhuru, mabumunda yalikuwepo kama haya yanayofungua fungua live, hatutaki maandamano, yalikuwepo mabumunda mengi. Mtu ambaye ni mamburu kabisa kichwani yalikuwepo. Mtu anayesema sasa hivi kwamba tunayoongea yastahili ni mtu lenye funza kama hilo limdudu nao kwambieni la Mwanza, hayo mamidudu midudu, yani ni mtu ambaye ni alina akili afu linanuka kama lile dudu. Hawana akili.
Saizi ni muda wa kuijua nchi yetu ikoje, ina utajiri gani na watu wake wako namna gani. Hivi kweli Tanzania inakosa wasomi mpaka ukampe Babu Tale ubunge? Tanzania inakosa wasomi mpaka Asha Baraka ingie bungeni? Baba Levo kweli? Nchi yenye madini vile yenye manini, mamikataba watayasomaje kina Baba Levo? Wakina Baba Levo wanaweza akaenda kwenye vikao vya Wajerumani kule akaingia kwenye kikao? Ndio wale tuseme ndio waongee wao wana translate tu. Kwani kuna vikao vingine vinahitaji translate? Kuna wakati mwingine mnabadilishana mawazo na wabunge vijana, litaongea nini? Ni mtu kama alijui hata ile mihimili tu ya nchi ajui. Mnampa ubunge kwa sababu alifanya uchawa wa kusifia watu. Alafu tukiongea hivi tunakuja tunatafutwa tuuliwe. Yaani mimi hapo ndio ninapoumia, nguvu zangu zinaniishia. Kwa nini watu wale, kwa mfano, samahani, nitamaliza sasa hivi, najua nikiongea sana kuna watu wanaboleka. Ngoja nitawaachia.
Ah, wewe endelea Sama, maana unachokizungumza ni ukweli, au mnasemaje ndugu zangu?
Unaona, nitasema kitu.
Feeling free, feeling free. Wewe ongea tu mpaka uchoke wewe mwenyewe.
We ongea ndugu, sisi tunachotaka tulibadilishe hili taifa.
Okay. Nitasema unajua hii nchi yetu wanataka sana yale maakili ya kijinga. Kwa mfano kama tulivyokuwa tumelishwa ule ujinga wa kuwajadili wasanii, kujadili haya mamtu yalijitokeza ghafla, masanii ya kuchekesha chekesha. Kuna miezi fulani yalijitokeza masanii ya kuchekesha chekesha, tukawa tuko busy, sijui Bernardo, sijui nani nani, tulitekwa kiakili, tulikuwa tumerudi nyuma sana. Hawa watoto waliokufa siku ya tarehe 29 wamekuja, ile damu yao imekuja na nguvu sana, ile damu yao haitasahaulika na watazungumzwa mpaka itakapopata katiba mpya kwenye nchi yetu, kwa sababu ile damu ya wale watoto imeleta pumzi kwa Watanzania wote, imeleta hamasa kwa Watanzania wote. Hakuna Mtanzania saizi anajadili mimi ni mshabiki wa Yanga lialia, lakini saizi sitaki hata kuiona, sitaki hata kujua ikoje, sitaki hata kuiona. Jezi nimezinunua zote, lakini jezi nitazivaa kwa sababu nilizinunua hela yangu na nitazivaa, lakini sizipigii picha. Sizipigii picha kabisa. Sitatuma picha tena ya Yanga kwenye nani yangu, kwenye sehemu yoyote. Nitayavaa tu huku huku, wazungu wao wananiuliza tu basi, kwa sababu wamenikera. Hawafai kwanza, hawajashiriki kwenye maumivu ya watu, na jezi ya Yanga imeonekana inaua watu, imeonekana jezi ya Yanga ile iliyoonekana inaua, niliipiga moto ile, nilikuwa nayo ile iliyoonekana yenye mkato hivi, nilipiga moto ile. Jezi ya Simba imeonekana mtu kapigwa ubongo umetoka. Nani alijitokeza? Tumeona jezi ya Simba mochwari, tumeona jezi ya Yanga ikishika bunduki ikipiga. Kwa hiyo wameshiriki, lazima na wenyewe tuwaonye. Sisi Watanzania ni mamburula sana, tunajaza uwanja kwenda kuangalia Simba na Yanga ambazo haziwathamini nyie. Ngoja twende pole pole, tutafika, tutaanza kusaga kunguni na kwa hao mpaka na wenyewe watie adabu kama wasanii. Watatuelewa tu sasa hivi, watatuelewa. Pamoja na kuwa saizi tunauawa sana sisi tunaoongea humu kwenye TikTok wengi sana, wengine tutaki tu kuwaongea kwa sababu ya taharuki, lakini watu wanakufa kweli kweli jamani, msione hivi, wanauliwa kweli kweli, wanaua kweli kweli, hawataki kabisa mawazo mazuri. Yaani wakina Msigwa wanataka tusifie ujinga. Yaani hapa napoongea hivi ni kama ni mtu namchokonoa na limti la moto ndani ya tumbo. Hii maneno sijaongea tusi mpaka dakika hii, lakini kwa mtu wa CCM kama namchoma na moto. Kwa mfano kama hizi live wanazotengeneza hawa watu wapumbavu wanakuja, oh, tuitafute familia yake tuiue. Sasa ukaitafute familia yangu iue ili mimi ninyamaze? Ujui kama ukiiua ndio utanipa pressure, kwa sababu si imeshapotea. Kwa hiyo mimi nitapata nguvu zaidi ya kupiga kelele kwenye mitandao, nitakuwa mweu sasa, nitakuwa chizi. Yaani ndio nitaongea mpaka tani yangu. Tena naweza nikatengeneza hata page, yani nikapiga kelele zaidi. Kwa sababu unayemuua hana hatia. Ninaongea ni mimi. Ninaongea ni mimi. Ukamuue sijui eti ukamtafute mamangu muue ili iweje? Mtakuwa mmemsogeza tu kwa sababu saizi ana 80 na kitu. Ili iweje? Ukamtafute mamangu muue ili iweje?
Akati ninayoongea ni mimi. Yaani hakuna nchi mbovu kama Tanzania, akili pumbavu kabisa. Anayeongea ni mimi, nitafuteni mimi mniue. Mamangu anawasaidia nini kama mnaenda kumtafuta ili umuue mamangu, ili iweje? Nyie mliopo hapa, nyie mnaokaa kwenye ma live useme tafute familia yake ukamuue mamangu iweje? Ingeza oh, watoto wake tuwafate kule Uingereza tukawaue, au wafate watoto ukawaue, wamekukosea nini? Tuache ujinga huo. Sisi hapa sasa hivi tufanyeni kitu kimoja. Hapa tuko karibu 300. Kila mtu saizi ajitahidi sana at least apate kipande cha kuwa na rekodi anaweka kwenye posti yake. Msiogope, weka vipande hivi vya maneno, ili kwa siku tukiweka vipande 300, hao wanaoripoti live watakuwa hawana maana yoyote, kwa sababu zimeingia 300 mle. Kesho tena tunaenda kwa mtu 300, kesho tukimkuta mtu imefika 1000, 1000. Yaani mpaka watasema tu, mpaka watasema. Sasa hivi mimi nakwambia nyie wote mliopo hapa, mkifungua fungua hivi ni sisi tu, ni sisi tu. Haya ni maandamano tosha njia ya mtandao. Ina maana tunaumaliza. Instagram Mange Kimambi aliufanya vizuri mtandao, aliutendea haki. X kule Mama Sarungi, Sativa wameupiga nondo. Yani hawana pa kupumulia. Hawana pa kupumulia, ndio maana wameifunga hii TikTok huko Bongo. Lakini wapo wanaojitahidi wanakuja. Wapo. Tusikubali kabisa sasa hivi tuwape nafasi. Hawa watu wanataka kutumaliza kisaikolojia.
Sam,